Imekuwa ni muda kidogo tangu nipate idea ya kuintroduce the new segment katika YouTube channel yangu. So let me introduce to you Echo. Echo kwa Kiswahili tunasema ni mwangwi. Hapa nitakapo nazungumzia different topics na highlight different topics ambazo zina affect our culture, our society, our church, our faith, beliefs na kadhalika na kadhalika. Na nitakuwa na connect different dots, data, perspectives, culture, etc. ili kuleta very meaningful and impactful conversations, right? Yes, kwa sababu I truly believe kwenye kuleta impact katika maisha. So, I've got you, you've got me, right? This will be my very first episode katika Echo, and nitakuwa nazungumzia kuhusu spiritual fathers. Like, who are they? Are they nurturing our faith or controlling our destinies? Is it biblical or it's not? What should I do? Is it necessary to have them? Welcome back, man. Welcome back to my YouTube channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. So this is Echo episode 1. Kama nilivyosema, are those spiritual fathers nurturing our faith or controlling our destiny, abusing us? Who are they? What are they doing? Is it necessary to have them? I've got you, darling. First and foremost, who are the spiritual fathers? Spiritual fathers ni watu ambao wanakufundisha wewe the doctrine of Christ na wanakufundisha wewe kumjua Mungu na kuyaishi mapenzi yake. Na kwa sababu ni fathers, naweza nikasema ni watu ambao you have uwe na connection nao, uwe na uhusiano nao wa karibu. Sawa, uwe na uhusiano nao wa karibu. Like kuna watu najua ambao huwa wana watu ambao wanawatazama kwenye televisions, kwenye kanisani au wapi wapi. People be like, that is my spiritual father. Oh, my spiritual father, nina nina, una hype my spiritual father. Does that person know you? Je, ana ile authority, sio nasema authority, ana ile role, responsibility ya kiubaba na wewe? To me, kama hakuna relationship ya ukaribu, I don't think that is a spiritual father. Huyo mtu ataishia kuwa kama ni a minister of the word of God, ataishia kuwa kama ni mwalimu wa neno la Mungu, ataishia kuwa kama ni mtumishi wa Mungu, lakini not on that personal level, intimate level kati ya wewe na that person. Kwa sababu hivi hata Mungu huwezi ukamwita Mungu baba and you don't have relationship with him. You don't know him. You don't understand what he's saying. You don't. Sijui unaelewa point yangu? Yes. So number 2, is it a biblical thing or it's not? Listen, najua kuna different perspectives and angles to this. Kuna makanisa, for example, ya Orthodox, I think those people wanarefer kama their priest ndo their spiritual father na nini na nini. Kuna watu ambao wametokea kwenye makanisa sana sana ya Kipentecost, hiyo ndo huku baba kiroho ilianzia kwenye these kinds of churches. Lakini kwenye churches zingine kama Protestant labda kimeanza saizi, lakini back in the days it wasn't there. If I'm wrong, please educate me more in the comment section. Sasa ni kwamba lengo la hawa watu kuwepo ni kama nilivyosema, kuwaguide watu, kuwafundisha watu, kuwaelekeza watu, kuwaombea, kuwakava wamjue Mungu, waelekeze kwa Kristo. So kuna ile verse says, msimwite mtu yote baba kwa sababu una baba mmoja tu ambaye ni Mungu wa mbinguni. And people be like, we should not have spiritual fathers, watu wengine except God, kwa sababu God is a spirit and he is our father, then he is our spiritual father. I can understand that point. Lakini pia God ameachilia watu wa kutuguide, sawa? Na ndio maana alitoa ministers, alitoa watu wengine and wa kutusaidia kukua katika mwili wa Kristo, kuwa katika Kristo, kukua katika elimu ya Kristo. I can say that. So ukisoma kwenye Biblia watu waga wana refer to Moses and Joshua, ule uhusiano wao kwamba Musa alikuwa ni baba wa kiroho wa Joshua, au kama Elia alikuwa ni baba wa kiroho wa Elisha na kadhalika. So let me take this example na nitafanya kama ndo wa case study kutoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 17, and then tutaenda Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza.
Are you ready? Okay, I hope so. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 inasema hivi: siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto niwapendao. So this is Paul. Paul ameandikia kanisa la Korintho kwa sababu alikuwepo kuwa kuna mkanganyiko kanisani. So Paulo akatuma barua anaambia, mimi siwakosoi nyinyi as if nataka kuwaaibisha, lakini ninawakosoa na correct kama watoto niwapendao. And anawaambia mstari wa 15 anasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, lakini hamna baba wengi. Maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo kwa njia ya Injili. Basi nawasihi mnifuate mimi. Kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana, atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa. Na ukisoma sura 11 mstari wa kwanza anasema, mnifuate mimi kama nami ninavyomfuata Kristo. So Paulo anawaambia mimi ni baba yenu kwa sababu I birthed you. Niliwazaa katika Kristo kwa Injili. Manake Paul ndo alikuwa ndo founder wa kanisa la Korintho. So yeye sio tu kwamba alikuwa amewahubiria, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaendelea kuwaelimisha, anaendelea kuwakuza day by day, anawaguide, anawapa elimu, anawarekebisha hapa, anaenda yani vile kama ambavyo wewe mzazi unamlea mtoto kuanzia early stages, unaenda naye kidogo kidogo mpaka anapokuwa matured. So this is what Paul anachokifanya kutoka katika ile level ya utoto mpaka kwenye full maturity kama Christians. So kwa sababu kuna mgawanyiko katikati kanisa, ndo kawaandikia. First of all, anaambia mimi siwaandikii kuwashame. A spiritual father, his desire is not to belittle you. It's not to make you feel small. It's not to make you feel weak. It's not, yani, sio mtu wa kukufanya wewe ujikose, yani ukose kujiona kama mimi mwenyewe ni mtu, mimi mwenyewe ni wa thamani. Kila siku ujione ni mdogo, kila no, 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 that's not the role of a spiritual father. Ni desire, ni authentic desire baba kukuona unakuwa. Baba ambaye unamuita spiritual father doesn't have that desire kukuona wewe unakuwa. That does not qualify to be your spiritual father, kwa sababu ni kama mtu ambaye ni silaha iliyofanyika against you, right? Okay. Number 2, Paul anaambia kwa sababu niliwazaa. So kuna those people ambao wanasema mtu ambaye alinilead mimi kwa Kristo, mtu aliyeniongoza kwa Kristo, like vile kama kwa ile sala ya kuokoka na kadhalika, that is the person ambaye mimi namregard kama my spiritual father. Lakini as I've said, does that person have direct nini tunasema relationship with you? If not, why are you calling him your spiritual father? That is the man, a minister of God ambaye amekulead. Unless otherwise later on ukaja ukapata mtu ambaye anakuongoza sawa kwa Kristo, that person ndio unaweza kumregard kama your spiritual father. For example, I remember mimi back in the days nishai kuokoka kwenye mkutano wa Mwakasege zamani kidogo, zamani sana, zamani kidogo, I don't know, lakini niliokoka yani ile serious. Unajua kuna ile ya kuokoka kila siku. Sasa ile mimi naweza nikaregard kama ndo il mark a point of seriousness, though baadaye tena nikawa kama nimelega afu nikarudi, lakini mimi na mark kama that it was a serious thing. That minister of God Mwakasege, I don't regard him kama my spiritual father. Je, najifunza from him? Of course. Je, nafaidika maybe na mafundisho yake? Of course. But is he my spiritual father? No, because we don't have any direct relationship with him, right? Ni mtu ambaye namtazama kama mtumishi wa Mungu and I truly benefit from what he teaches, but not my spiritual father. Unless otherwise we build a relationship now. So Paul tena anawaambiaje? Nimewazaa kwa Injili, kwa hiyo nifuateni mimi. Manake your spiritual father unaweza kusema kama it's also anaweza ni mtu wa mfano, na kwa sababu ni mtu wa mfano natakiwa huo ujue kwamba naye anamfuata nani, sio? Inaeleweka? Kwa mfano kwenye kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza Paulo anasema nifuate mimi kama ninavyomfuata nani? Kristo. Manake kwa sababu kazi ya baba wa kiroho ni kukulead wewe katika kumjua Kristo. If that person hakulead wewe kwenda kumfahamu Kristo, huyo sio baba wa kiroho, right? Huyo sio baba wa kiroho. Kama baba wa kiroho kazi yake sio ni kukupa wewe, kukupa ushauri wa kuhusu hela, that is not A spiritual father. Yani doctrine, yani yes, nisemaje? Anakuelekeza kuhusiana na Kristo. Does he lead you to Christ? Like kama ni mtu ambaye anataka kila siku kupata changamoto huwa unamfuata yeye, huyo baba hana nia njema na wewe. Kwa sababu gani? Listen to me. Kama ukiwa na shida tu kidogo, umeumwa, umeota ndoto mbaya, watu wamekusema vibaya, baba unadekadeka kila siku, lini utakuwa? Lini utakuwa? Ile kwamba wale watu wanatuongoza kwa Mungu doesn't mean they have ultimate authority kwenye maisha yetu. Kwa sababu kuna these people ambao wamewapa nafasi kubwa those people, whether kwa kujua au kwa kutokujua, ambao to a point mtu akitaka kuolewa anataka kujua babake wa kiroho amesemaje. Kuna hii story sio story per se, lakini ni mtu alikuwa anaelezea kwamba yeye alikuwa na mtoto wake wa kiroho, akamuuliza utaoa lini? Akamwambia baba, siku yote utakaosema mimi nitaoa. Yaani baba, mimi sina cha kufanya, ni wewe na kusikiliza. Maanake this person ame hand over authority. Kama huyu mtu angeamua ku manipulate ama ku take advantage ya his immaturity, angeweza kumwambia muoe fulani, na kumbe hata ingekuwa ni wrong choice. Lakini akamwambiaje? No, no, no. Sina authority kwenye hayo maeneo. I am here to guide you to know God and Mungu, yaani ukamfahamu Mungu, lakini sio kwamba mimi ndio niwe na dictate maisha yako. Baba huyo, baba na hivi nifanye kazi gani? Baba nataka kufanya hivi, nifanye biashara gani? Baba naenda vacation, niende wapi? Baba nimeota ndoto, nifanyaje? Kuna assistance ya kiroho mtu unahitaji, kwa sababu kuna level za ukuaji pia, so tunatofautiana. Lakini that kind of authority, kwa nini unampa mtu wakati God ndo yuko na ultimate authority? Kwa hiyo ukiona mtu ambaye ana take advantage of your immaturity kufanya vitu, that is not a good father. That is not a good father. Okay. So pia kuomba sijui in the name, yaani unakuta baba ameingia kwenye battle. Sasa kuna battle za watumishi unajua. So mtu ameona aelewani na mtumishi wa kanisa lingine, hiyo vita inatakiwa pia ni iwe ni ya kwako. Kwa doctrine ipi ya Biblia? Ukisoma kitabu cha Wakorintho, au kanisa la Korintho walikuwa wametengana katika kanisa. Wengine wanasema mimi ni wa Paulo, wengine wanasema mimi ni wa Apolo. Lakini Apolo akasemaje? Whether mmehubiriwa na Apolo au mmehubiriwa na Paulo, sisi ni tumepanda tu mbegu. Anayeruhusu hiyo mbegu kukua ni Mungu. Maanake it doesn't matter who your spiritual father is, you call the spiritual father or spiritual mother, is God. Is the ultimate goal and is ultimate source of our growth, of our spiritual growth. Sijui tunaelewana. Na kuna watu ambao wanasema wao ni spiritual father au nini, unakuta mtu hata yani level yake tu ya kumjua Mungu ni ndogo. I don't know, I've seen people, I've met people ambao wamefika level fulani vya kukua na kumfahamu Kristo, washaanza kuwa na watoto kiroho. Wewe utawapoteza watu afu utadaiwa. Yaani mtu tu kakua kidogo, sijui ndo kahubiri siku mbili tatu, oh my spiritual daughters. Sikiliza, Paulo kuna alikopo anaelekeza for example wazee wa kanisa wawe na watu wa aina gani. Even the people ambao wa kuminister in front of people wawe ni watu ambao they know Christ, wawe ni watu ambao they understand God katika depth ambao ni kubwa, right? Kuna mtu mwingine ana force, yani kwa sababu kaona kwamba ni yani anataka wewe ndio spiritual father wako. Unakuta mtu anakuja, vitu anavyokuambia unaweza kusema, you don't deserve to be my spiritual father or to be my spiritual mother. And I've seen people ambao pia wana fight over the spiritual daughters and sons. Yaani mtu unapambana nataka kuwa huyu mwanangu wa kiroho. Okay. Ubaba au mama wa kiroho kama watu wanavyoita, it's not a title, it's a responsibility. Ile kwamba unaitwa spiritual father ukajiona wow, nimefika. No. Yaani una ule wajibu wa kuhakikisha hawa watu wanakuwa, na si tu wanakuwa wakimjua Mungu in a right way. So you get my point? Okay. Who can be my spiritual father or my spiritual mother? Any person can be, as long as an authentic desire kuona kwamba You grow in Christ, you know Christ, you live in Christ, and unafikia level of maturity ambayo ni godly. Nilikuwa nimemsikia Apostle Damina alikuwa anasema spiritual father ni mtu ambaye anapanda mbegu doctrine of Christ in you, na ndani yako kinazaliwa utumishi. Sio niseme hivyo, service. Ukisema utumishi sio kwamba huo unasimama kwenye majukwaa sasa, no, kwa sababu kila mtu ambaye yuko ndani ya Kristo ni mtumishi. Kwamba achana na ile calling kwamba umeitwa sijui ukahudumu, una ule moyo wa utumishi, kutumika kuwasaidia watu wengine, kutumika kwa build watu wengine, kutumika kumuonesha Kristo kwa watu wengine, that level. So any person, kama babako mzazi anakuguide to those things, he can be your spiritual father. Kama ni jirani yenu, kama ni pastor wako, kama ni any person can be. So what you have to do ni kuwa makini who you are calling spiritual father. Kuna watu ukiangalia kwenye video mitandaoni wanafanyishwa vitu vya ajabu ajabu na vya aibu in the name of spiritual father. Kuna watu wamekuwa abused, wametukanwa, wamesemwa, wamedharaulika tu in the name of, but he is my spiritual father. There's nothing like that. Paul anasema kama mimi ninavyomfuata Kristo, you also follow me. If your spiritual father hana example nzuri, doctrines zake, unaweza kusema okay, najuaje kama anafundisha sahihi au sio sahihi? Biblia inasema tuchunguze maandiko, jaribuni kila roho. Kwa kitabu cha Acts 17 kama sikosei, wale wa Beroya walikuwa ni watu ambao wanachunguza maandiko. Yaani wakopo, okay, tumemsikiliza ndio Paulo, lakini we have to prove for ourselves hizi kitu anachokifanya kinaendana kweli na manabii walivyosema, kinaendana na Torati ilivyosema, kweli huyu mtu ndo kinachosema ndo kipo. Na wale ambao Mungu amewapa majukumu ya kutulea, jamani, kuweni makini na sisi pia, kwa sababu tuna njia zetu. Sometimes I just need to be famous, nataka kuwa validated kihisia, kimawazo, kiconfidence na nini. Ukuta mtu anaingia, yaani ni kama anaona kama wewe ni opportunity, sio ya kumjua Mungu ila ya vitu vingine. So be careful na mtu gani ambaye pia unampokea, lakini wewe unaenda kuwa fathered. Be careful. Mtu gani unaenda kumruhusu awe babako wa kiroho. Kama unahitaji hicho kitu, pray Mungu akuongoze. Why I'm saying this, mambo ni mengi duniani. Muombe Mungu akuongoze kujua baba gani uende, lakini ile kwamba yani omba, tumia akili na tumia roho yako, tumia na akili. Sema nenda kiroho na nenda kiakili. Lakini baba wa kiroho hayuko juu ya neno la Mungu. Ile kwamba ni babako wa kiroho asikulead astray simply because no, but babangu wa kiroho. Kuwa makini. Babako wa kiroho is not above the word of God, is not above the Holy Spirit, is not above the Jesus, is not about God himself. He's just a minister of God. He's not God. Kwa sababu kuna miungu mtu mingi sana. Yaani mtu, yani ukiona ni babangu wa kiroho, yani mtu anachanganyikiwa. Ni vizuri kuhana the ministers of God, lakini not to a point unashindwa kutii neno la Kristo simply because babako kasema. Yaani Mungu akakwambia A, babako akasema B. Let's go to another example. Another thing. Ile kwamba baba wa kiroho, usiache kuwaheshimu wazazi wako. Usiache kuwaheshimu wazazi wako. Kwa sababu I can understand kuna mtu anawaheshimu baba wa kiroho kwa sababu labda ya kuna emotional gap ambayo mtu amekopo nayo ni kubwa. Yaani kuna mtu nakuta yani vile wazazi wake walivyomlea hakuna uhusiano wa karibu, ni mzazi ndio, lakini hakuna uhusiano wa karibu, au hakupendwa, hakupewa malezi mazuri, hakupewa attention. Hakutana baba wa kiroho ambaye mtu yuko tayari kusacrifice time, kusacrifice nini, kuna that emotional gap. So but hata kama kwa kuna hiyo, mzazi wako ni mzazi wako, sio? Elewa. Respect and honor your parents, also respect the ministers of God. That is very important. Kufahamu, kujua na kuyaishi. Ikitokea kuna kupart ways between wewe na babako wa kiroho, part in peace, nenda tu kwa amani, sio kwa makelele, kwa fujo, kwa madharau, hapana. Kwa sababu those people, kuna time they stood kwa maisha yako. They prayed for you, walisacrifice kukuombea, kukukuza. Sawa? Okay. Another thing, be careful na your desire kuwa na baba wa kiroho. Why? Unataka tu mtu akukusaidia na kukuguide kukua kiroho, au you're that desperate kutafuta authority over you? Sijui nisemaje. Yaani ni kama mtu ambaye saizi yuko desperate kuolewa au kuoa. Unaweza ukafanya wrong choices. Muombe Mungu akusaidie hiyo desire ulionayo icheck mara mbili mbili. Okay, huu mfano haufanani lakini unaelekeana. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, wana wa Israeli hawakuwa na mfalme. Kiongozi wao alikuwa ni nabii na kuhani Samueli. Maana alikuwa ni nabii pia ni kuhani Samueli. So these people wakaambia, kama vile ambavyo mataifa wana wafalme zao, wakitoka kwenda kupigana vita wanatoka na wafalme zao, na sisi tunataka wafalme. Samueli akaenda kumwomba Mungu, Mungu akasema okay, nitawapa. These people wamekataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Desire yako isiwe wewe unakataa Mungu kuwa baba yako, ukatafuta baba wa katikati ya baba yako. Sijui kama that makes sense. Na of course those people walipewa mfalme ambaye ndo Sauli, na alikuwa ni worst mfalme kutokea. Isije pia ikawa ikakupelekea kwenye experience ya kuwa na the worst experience ya spiritual and mother, spiritual father. Check your desire. Kitu kingine cha kuwa nacho makini ni kwamba ukisoma kitabu cha hicho cha Samueli wa kwanza, I think sura ya 3, utaona Samueli ameenda kulelewa chini ya kuhani Eli. Na Bible inasema kwamba kipindi hicho kuata mafunuo like neno la Mungu alikopo likisikika sana that time. Mungu anamuita Samueli, Samueli anamfuata Eli, umeniita. Na Eli anamwambia sikukuita. Maana yake Eli pia alikopo ajui kwamba God kuna kitu anakifanya kwenye maisha ya Samueli. Until ilipofika mara ya 3 ndo Samueli akasema, oh, akikuita sema mimi hapa Bwana nakusikiliza. Manake hata kama uko chini ya authority ya mtu, usiache kumfahamu Mungu binafsi. Usiache kuwa under the authority of the Holy Spirit, usiache kuwa under the influence of God's word and God's spirit. Kwa sababu those people, as much as tunavyotaka wawe matured kuliko sisi, wawe ni watu ambao wanafanya vizuri kwenye maisha yao ya kiroho na sijui nisemaje, level yao kumjua Mungu iko perfect, they are human too. Kuna times they fail short, kuna times wanaweza kufanya mistakes. So ile kwamba you have a spiritual father isiondoe authority ya Mungu kwenye maisha yako. I hope that makes sense and imekusaidia kwenye issue ya spiritual fathers. So to answer the question, the spiritual fathers are nurturers of our faith and not controllers of our destiny. Have a good time, have a good day. Bye.